Mwilini ni matokeo ya roho.
Amen.
Kila kinachofanyika kwenye mwili ni matokeo ya roho.
Amina.
Pasipo roho wewe huwezi kufanya jambo lolote.
Amina.
Kama una roho wanakukimbia, wanakupeleka mochwari.
Ndio.
Kwa sababu huna kazi tena. Ndio maana maisha ya hapa duniani lazima ujue nafasi yako ya kiroho.
Amen.
Tunapomaliza mwaka, usibaki tu kupiga madebe, kushangilia, kupiga miruzi. Angalia roho yako inashangilia ikiwa wapi?
Amina.
Unafanya nini?
Amen.
Wewe ni shujaa.
Amen.
Wewe ni shujaa.
Amen.
Umetambua nafasi ya roho yako.
Amina.
Umetambua nafasi ya roho yako.
Amen.
Umetambua nafasi ya roho yako.
Amen.
Ndio maana leo uko kwenye madhabahu ya uzima na amani. Watu wote waseme amen. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Ruka juu, sema wanamaliza wote.
Wanamaliza wote.
Ruka tena juu, sema wanamaliza wote.
Wanamaliza wote.
Watesi wa maisha yangu,
Wanamaliza wote.
wachawi wa maisha yangu, wanaonitakia mabaya, wasiopenda mafanikio kwangu, wasiotaka kuona nafanikiwa, wasiopenda kuona unafunga hata ndoa, wasiopenda kuona watoto wako wanafaulu.
Wanamaliza wote. Wanamaliza wote. Wanamaliza wote. Wanamaliza wote. Wanamaliza wote. Wanamaliza wote.
Ruka juu, sema kwisha kwisha. Ni sawa na nakupa hii siri nyingine. Wamama wengi anapojifungua, muulize mtoto wako, mtoto wake, vitovu ya watoto wake amepeleka wapi? Muulize. Kama ni mama, vitovu ya watoto wamepeleka wapi? Maana mara nyingi siwezi muuliza baba. Maana baba wengine wanakataaga watoto. Mnamuuliza mama, kitovu cha watoto wake amepeleka wapi? Mwingine anasema nilitupa juu ya bati. Mwingine anasema kitovu nikatupa kwenye choo cha shimo. Mwingine anasema kitovu cha mtoto nilitupa kwenye makaburi. Mind you, kile kitovu ndo alichokuwa anatumia mtoto wako kula na kuishi.
Ndio. Ndio.
Ndio alikuwa anatumia kula Kwani mtoto tumboni analia kutumia nini?
na kuishi. Kitovu. Kitovu.
Ulipeleka wapi kitovu cha mtoto wako ambaye alikuwa anakula chakula cha kwako? Hakujui. Iko siku moja tutafanya maombi ya kufukua vitovu. Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Ili mradi umekuja kwenye madhabahu utapata aina zote za maombi ambayo hujawahi kusikia.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Kama hauna, andika tu mabaya yote ambayo huyataki, yatupe hapa. Inawezekana unavuta sana sigara na hujui kwa nini unavuta sigara, andika kabisa, sitaki kuvuta sigara tena, afu weka hapa. Inawezekana wewe ni mdangaji sana, sema leo sitaki kudanga tena, weka hapo. Inawezekana wewe unapenda sana kwenda kwa waganga, andika kabisa, sitaki tena kwenda kwa waganga na ushirikina, naacha, weka hapa. Inawezekana wewe ni mlevi sana, andika ninaacha ulevi, sitaki ulevi, weka hapo. Nimetoa mfano, lakini yako mambo mengi yanayokutesa, yanayokusumbua. Ni mwanafunzi, andika kwamba sitaki kufeli tena nini masomo, weka hapa. Sema amen kubwa.
Amen.
Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa?
Amina.
Wangapi wamenielewa?
Amen.
Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa. Tuko pamoja?
Amina. Utajiri.
Utajiri na heshima.
Utajiri na nini?
Na heshima.
Huu ni mkono wa nini?
Wa kuume. Wa kuume.
Mkono wa kushoto ni mkono wa utajiri na heshima.
Heshima.
Ndio maana pete ya ndoa inakaa heshima.
Ndio. Amina.
Sio mkono wa kuchambia. Huu ni mkono wa heshima. Hujasema ameni kubwa wewe. Hujasema ameni kubwa wewe. Kama ni wa kufanyia hivyo, mbona unaliaga ugali? Mbona unakatiaga nyama? Mbona unamkumbatiaga mume wako na mkono wa nani? Kwa nini sasa? Si ungeukata ukatae kabisa. Mbona unabebaga na mtoto wako na mikono miwili, unabebaga mtoto wako na mikono miwili namna hii? Sema amen. Sema amen.
Amen.
Huo mikono yako yote ni baraka. Acha kuongea kwa sema huu mkono si wa nini, si mkono wa nini, yaani mikono.
Amina.
Na kuna watu wengine hajazaliwa na mkono wa kulia.
Amina.
Au labda alipata tatizo hana mkono wa kulia, ana mkono wa kushoto tu. Huu analia chakula, anafanyia kila kitu.
Amina.
Mkono ni mkono tu. Sema amen. Kwa hata mkono wa kushoto ni mkono wa utajiri, ni mkono wa heshima.
Amen. Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Na mkono wa kulia, mkono wa kulia ni mkono wa maisha au mkono wa siku nyingi.
Kulia nyingi.
Umeelewa? Ndio maana Biblia inaposema na ni mkono wa kimamlaka, mkono wa kuume ni mkono wa mamlaka. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Tumeelewana sawa sawa? Kwa hiyo tunapochoma nguvu za giza, tunapochoma nguvu za nini?
Amina.
Za giza.
Za giza.
Maana yake tunayo mamlaka ya kuchoma na kuteketeza.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Kwa utakuja hapo utasema ninachoma kila uharibifu kwa jina la Yesu. Wewe mwenyewe tamka kwanza, ninachoma kila uharibifu kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amina.
Sala Yesu.
Kwa jina la Yesu, mabangili ya kichawi, sanga za kichawi, heleni za kichawi, falme za kichawi, miungu ya kichawi iteketee kwa jina la Yesu, kwa jina la
Mabangili ya kichawi, shanga za kichawi, hereni za kichawi, falme za kichawi, miungu ya kichawi iteketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawatavuka na uharibifu wote kwenye maisha yao. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, hii ni ishara ya damu yako ya thamani inayoteketeza kila falme za giza na miungu yote. Nami natamka wakati na sahihi, ninateketeza kila ngome na kila uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Na natamka malango ya kuzimu yote yateketee, yote yachomwe, yote yaharibiwe na yateketee na yamalizwe kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa, umasikini, laana, ajali, uharibifu, roho za mauti, roho za ndoto mbaya, falme za kuzimu, magonjwa ya kurithi, kila miungu ya kuzimu yote iteketee, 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 yote iteketee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Sema moto. Sema moto.
moto, moto, moto,
Sema moto. Sema moto. Sema moto.
moto, moto, falme za kuzimu, miungu ya kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema moto. Falme za kuzimu, miungu ya kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kupitia pipa hili la kuteketeza wachawi na falme za giza na miungu ya kuzimu inakwenda kuharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kupitia pipa hili la kuteketeza wachawi na falme za giza na miungu ya kuzimu inakwenda kuharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema moto, sema moto, endelea kusema moto, endelea kusema moto.
Moto, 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 moto.
Amen, amen, amen. Yesu Kristo, ninawasha moto, ninawachoma wachawi, ninachoma falme za kuzimu, ninachoma ushirikina wote na kila madawa yao hayatakuwa na nguvu tena, na falme za kuzimu zinateketea, malango ya kuzimu yanaharibiwa, mpaka kuzimu wakiungua, kwenye anga wakiungua, Kwenye ardhi wakiungua, wote wanaotumia mambo ya kichawi, teketea, teketea. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Sema nachoma wachawi wote, nachoma mabaya yote, nachoma hirizi zote, nachoma mikataba yote, falme za kuzimu, miungu ya kuzimu yote, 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 yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Choma, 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 choma. Kila malango ya kuzimu, kila malango ya kuzimu, kila malango ya kuzimu, yote yanateketea, yote yanateketea, yote yanateketea, yote yanateketea. Choma, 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 choma. Ninaongezea moto, ninaongezea moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema nimewamaliza, sema nimewamaliza, sema nimewamaliza wote kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Sema washirikina, sema washirikina, sema waganga. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mkono wako juu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema nachoma, sema nachoma, sema nachoma, sema nachoma, sema nachoma, sema nateketeza falme za kuzimu, waganga na wachawi, waganga na wachawi, na hirizi zao zinaungua, zinaungua.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nachoma, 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 nateketeza falme za kuzimu, waganga na wachawi, waganga na wachawi na ilizi zao zinaungua, zinaungua, majini yao yanateketea, yanateketea, yanateketea,
Sema majini yao yanateketea, yanateketea, yanateketea. Unaona, ukisema yanateketea moto unaongezeka. Sema yanateketea,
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 yanateketea, yanateketea, yanateketea.
yanateketea, yanateketea. Sema moto,
Moto,
sema moto, sema moto, sema moto.
moto, moto, moto.
Sema mwaka huu 2024 nitaendelea kuwa moto,
Mwaka huu 2024 nitaendelea kuwa moto, nitaendelea kuwa moto kwa wachawi wote, kwa washirikina wote, kwa mizimu yote, kwa waganga wote.
nitaendelea kuwa moto kwa wachawi wote, kwa washirikina wote, kwa mizimu yote, kwa waganga wote. Nitaendelea kuwa moto, nitaendelea kuwa moto, nitaendelea kuwa moto.
Nitaendelea kuwa moto, nitaendelea kuwa moto, nitaendelea kuwa moto.
Tunakwenda kumaliza. Utatamka moto mara 24. Huu ni mwaka 2020.
4,
Utatamka moto mara ngapi?
24, 24.
Moto mara ngapi?
Moto, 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 moto,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
moto, moto.
Sema moto!
Moto!
Sema moto!
Moto!
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mema yako na baraka zako. Ninatamka mema kwa ajili yao. Wanapotoka Yesu walinde, waepushe na kila tego na mabaya yote, kwa sababu Yesu mabaya yote tulishayateketeza. Ninatamka amani na furaha, ninatamka ushindi na kibali, natamka mema yote, mahitaji yote aliyonayo, hakika Bwana Yesu ninatamka yatokee katika maisha yake na hatapungukiwa, na bali ushindi, mema, nguvu, uweza utakuwa juu yake siku zote. Roho ya mafanikio, roho ya utajiri, roho ya kibali, roho ya kuinuliwa, roho ya kukumbukwa katika mema ikawe kwako, na unapotoka mkono wa Yesu kulinde. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, imekuwa kwako.